Na mtazamaji, baba mmoja asiyekuwa na uwezo wa kuona mwenye umri wa miaka 38 amezua gumzo katika kijiji tulivu cha North Kabuoch, eneo bunge la Ndhiwa. Peter Opiyo Agola amepata umaarufu kwa kuvunja mila kwa mtazamo wa jamii kwa kumlea mwanaye bila usaidizi licha ya changamoto anazokumbana nazo. Haya ni maelezo ya jinsi baba huyo asiye na uwezo wa kuona anavyodhihirisha kuwa ulemavu sio kilema.
Katika kaunti ya Homa Bay, Peter Opiyo Agola mwenye umri wa miaka 38 huanza siku yake kama mzazi mwingine yeyote. Agola alilazimika kuchukua nafasi ya baba na mama kwa watoto wake baada ya mama mtu kuondoka pasi na kuaga na kumwachia jukumu la kumlea mtoto wake peke yake.
Na sisi pia tunajifunza kwa watoto, tunaona ama tunasikia vitu yenye watoto wanataka, ingawa iko mchangamoto kidogo, lakini kama mimi lazima itabidi nifanye juu mtoto lazima asikie kutoka kwa wazazi.
Agola ambaye ni kipofu anakumbuka tukio la kutisha ambapo mtoto wake alipatikana akiwa hana fahamu na akiwa ameshika kifaa chenye makali, hali inayodhihirisha changamoto za kimawazo za kulea mtoto bila usaidizi wa kutosha.
Mtoto kama ngali mdogo ilikuwa afadhali kidogo, lakini vile amekuwa mkubwa anaweza enda mahali kama anacheza na msioni penye yako na nikimuita aitiki. Sasa hapo ndio naona changamoto sana.
Agola alitaja ukosefu wa huduma muhimu, uhaba wa fedha na usafiri kama changamoto kuu anazokumbana nazo.
Tunaweza omba serikali tusaidie sana sana watu kama wako na ma disabilities, tunaweza enda wanaweza empower sisi kama watu kama sisi.
Kisa cha Agola kinaendana na mpango wa shirika la Child Fund katika eneo la Ndhiwa unaolenga kuondoa dhana potovu kuhusu jukumu la ulezi.
This is our joy as a project because we are seeing a different dimension of men coming out to support caregiving. This is something to be proud of because caregiving has been an exclusively a women affair.
Licha ya changamoto, Agola anabadilisha mtazamo wa maana halisi ya kuitwa baba kwa kuwa mfano wa kuigwa na nguzo ya jamii katika mazingira ambako mila huwekwa mipaka kwa yale yanayobidi kufanywa. Aaron Marie, Kurunzi.